Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu bwana na mjomba, uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Sijui nyinyi ndugu zangu bwana, mpo salama?
Heri kabisa. Mimi niko poa tu bana.
Nasema Mungu ni mwema.
Ndugu yangu, kwa muda mrefu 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 sija kuona, na watu wanajiuliza pengine Nassoro Saadun typical striker ameelekea wapi? Kwa faida ya watu wanaotazama, ni majeruhi ama ndo umejeruhi?
Yeah, nilikuwa na majeraha ya muda mrefu toka msimu uliopita. Msimu uliopita nilikuwa nikicheza na majeraha ya kwa msimu nilivyoanza sikuanza vizuri sana. Kwa nikaamua nichukue mapumziko ili niweze ku recover vizuri. Yeah.
Vipi pengine watu wakutarajia Nassoro anarudi lini, au ndo mpaka msimu umalizike watu ndo watakuja kumuona Nassoro Saadun msimu ujao?
Nimesha join na wenzangu tayari. Yeah, nimeshaanza team, mazoezi na team. Yeah.
Bwana, tuanzie hapa bwana. Azam Football Club, mzunguko wa raundi ya kwanza umetamatika, alama 29 kibindoni, lakini pia vile vile nafasi ya tatu wakiwa wanaishika kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, michezo 15. Kwa namna ambavyo umeitazama timu yako, lakini pia vile vile ni kitu gani haswa ambacho mnachokiona na mipango mikakati mliokuwa nayo mnaiona inakwenda kuachieve sawa sawa na vile ambavyo mlikuwa mkitamani kwa msimu mzima?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza raundi ya kwanza salama, alhamdulillah. Na sasa hivi tumerudi baada ya mapumziko ya siku mbili tatu, tumerudi kambini katika uwanja wa mazoezi kujipanga katika raundi ya pili inshallah. Na mimi naamini tutafanya vizuri inshallah. Yeah.
Kituo kinachofuata kati ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ni duru raundi ya pili. Azam FC mechi yake ya kwanza anakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Baada ya hapo mchezo unaofuata ni dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Maandalizi yenu yakoje kuelekea katika michezo ya raundi yote msimu huu? Lakini pia vile vile kocha Florent Ibenge anawaambia nini haswa kuelekea kwenye duru ya raundi ya pili na main target ambayo mliojiwekea msimu huu?
Kama nilivyosema tumerudi katika uwanja wa mazoezi ili kufocus katika raundi ya pili na tunajiandaa vizuri inshallah. Na mimi naamini tutafanya vizuri sana katika raundi ya pili.
Ni moment gani ambayo unaikumbuka kila ukikaa kwenye kichwa chako na mentality yako duru la raundi ya kwanza?
Nahisi mechi ya kwanza ya ligi ya Mbeya City ambayo niliweza kufunga goli moja na mechi ya Simba nahisi. Yeah.
Umezungumzia mechi ya Mbeya City na Simba, nianzie hapa kwa mechi ya Mbeya City. Ilikuwa ni furaha ya namna gani kuona unaipatia bao pengine labda timu yako, lakini pia vile vile unaisababishia timu yako kupata matokeo na kuondoka na alama tatu muhimu?
Sisi nasema siwezi kujiongelea pia, na sisi kama wachezaji bwana, huwa tukifanya vizuri najisikia furaha sana, especially kwenye mechi, inazidi kutumotivate, inazidi kutupa consistency nzuri. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuisaidia timu yangu. Yeah.
Anko, umezungumzia mechi dhidi ya Simba. Kwa kuitazama mechi dhidi ya Simba kipindi cha dakika 45 za kwanza, pasina shaka ulikuwa bench. Mwalimu akakupa nafasi ya kwenda kufanya kile ambacho ulikuwa ukikiona katika benchi la ufundi. Ni kipi ambacho ulikiona katika benchi la ufundi kipindi bado kabla haujaingia uwanjani na kwenda kutumia mianya sahihi ili kuweza kuadhibu Simba Sports Club?
Kwanza siku zote tukikaa kwenye bench pale tunaangalia nafasi yangu ina madhaifu gani, mtu anaweza naye yupo vipi. Nahisi ni hayo tu, ukienda basi unatekeleza ambacho ulichoona. Yeah.
Ilikuwa ni moment nzuri kwa upande wako baada ya kutoa assist zote, lakini ni kitu gani ambacho ulifarijika baada ya kuona mchezo ule umetamatika na umekuwa miongoni mwa watu walioichangia timu yako kupata alama tatu muhimu dhidi ya Simba Sports Club? Wanasema ni timu kongwe na ni timu kubwa.
Kwanza kabla mechi ya Simba hatukuwa na matokeo mazuri kabla mechi ya Simba, na nilifurahi sana baada ya kupata pointi tatu, zilitupushi kwa namna fulani. Yeah, kwa nahisi ni hayo tu. Yeah.
Unadhani kile ambacho ulikifanya katika duru ya raundi ya kwanza mnapokwenda kukutana katika tarehe 5, pengine unaona kuna namna nyingine timu yako inakudai kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho ulikifanya katika duru ya raundi ya kwanza?
Kwa sasa siwezi kusema chochote. Sasa hivi sisi tuna focus na mechi ya Singida na maandalizi yetu sasa hivi hapo kwa ajili ya mechi ya Singida. Yeah.
Lakini unaona kuna nafasi hiyo, unaiona kabisa kama Florent Ibenge akikupa nafasi unaweza kwenda kuitetea leo.
Inshallah tuombe Mungu mwenyewe. Akinipa nafasi inshallah nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya vizuri na kuisaidia timu yangu.
Nassoro, Nizungumzie hili kwa upande wangu. Tutoke kabisa kwenye mpira. Nirudi hapa kwenye maisha ya kawaida. Nasoro Saaduni ni mtu wa namna gani hasa? Kabla sijataka kuelekea kwingine.
Si. Umeniambia swali gumu, yaani kwa nini nianze kujidescribe mwenyewe. Bwana, mimi ni mshikaji tu, tupo watu fresh ya.
Mkiwa kempo hapa, ni mchezaji gani ambaye huwa ni mkorofi kupita maelezo?
Mkorofi.
Mtundu, yani kila kitu ni yeye, mkorofi.
Labda mtundu na msumbufu labda ni Pascal.
Pascal
So tu kambini mpaka uwanjani. Anasumbua sana watu.
Anasumbua.
Yeah.
Ni yeye mwenyewe tu.
Yeye mwenyewe tu.
Wengine?
Chilambo.
Chilambo.
Chilambo naye msumbufu.
Faisal
Chilambo. Faisal hamna. Faisal sio msumbufu. Faisal sio msumbufu.
Maalim sio msumbufu.
Hana shida.
Hana shida.
Hana shida.
Mwingine? Lusajo?
Lusajo hapana. Lusajo.
Yaya Zaidi vipi?
Fundi hamna. Fundi sio msumbufu. Fundi ipo fresh kabisa.
Ila kuna Msindo?
Msindo, Chilambo.
Msindo na Chilambo.
Ndo wasumbufu.
Watu wafupi wanakuwa wasumbufu kweli kweli.
Sana, sana, Sana.
Mnaishi nao vipi sasa kama wanakuwa wasumbufu wa namna hii?
Bwana ndio hivyo hivyo, itabidi tuishi nao, tutafanyaje? Hivyo hivyo tunapambana nao.
Hakuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ambacho kinachokwenda kucheza katika michuano ya FIFA Series. Pascal Gaudence Msindo anakosekana kwenye michuano ya kimataifa. Pengine labda kuna kitu gani hasa ambacho huwa mnamshauri, lakini pia kwa huu utundu wake, kipi ambacho huwa mnamwambia?
Kwanza kuhusu swala la timu ya taifa, timu ya taifa ni ya wote. Kwa ukipata nafasi unaenda, usipopata nafasi basi kheri yeye. Yeah.
Pengine sasa mnawaambia nini mashabiki wa Azam FC kuelekea katika duru ya raundi ya pili? Kitu gani hasa wakitegemea kutoka kwenu wachezaji, lakini pia vile vile mnawaambia nini hasa kwenye matarajio ambayo waliokuwa nayo? Mengi ambayo mliyafanya katika tournament za
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.